Kuongea, kukosa kuelewana. Mimi nafurahia ikuwe hivyo mpaka siku ya mwisho. Nafurahia sababu kuna wengine waliambiwa wakusikia, lakini nashukuru Mungu ni naibu wetu Gachagua ameona mbele, ameona kweli Mkenya anafinywa. Hii yenye ndugu yangu anasema hapa sijui ati trend trend nini, hakuna cha trend. Ni Gachagua ameona mbele kweli Mkenya anafinywa, na vitu yenye wanapanga huko yeye akubaliani nayo, akubaliane nayo. Na mimi naomba tu Mungu tu atusaidie tu iendelee kukua hivyo, ikuwe tu hivyo, wakosane wakosane mpaka dakika ya mwisho, ndio ile mpaka hata wapigane, ndio ile Mount Kenya kweli wajue Raila alikuwa anawaambia kitu ya kweli wakiwa na Uhuru Kenyatta.
Mpaka hata wapigane.
Ni hayo tu.
Mimi nataka niwaambie hiyo kukosana yenye wanakosana ya Rigathi na president. Rigathi, kitu ya kwanza, Rigathi has no qualities ya kuwa leader. Ile kitu lazima niwaambie hii, na mtakumbuka Rigathi hatawahi kuwa president. Hiyo lazima mjue. Aingie kwa maji, Rigathi hatawahi chukua hii kiti.
Pigwa hapa.
Hiyo lazima mjue. Unaona saa hii most of the positions, hii kitu yenye imeleta shida between hao watu wawili, positions kubwa top ranking wamepatia watu wa wapi? Wa huko juu. Bado Rigathi, hii kitu ya one man one shilling ikipita, the people will benefit ni watu wa kutoka wapi? Huko juu. That's why William Ruto is against hii kitu. Ikipita tu ya one man one shilling huko juu, huko Mount Kenya ndio wata benefit kwa wingi. That's why hawataki. Mtu kama Rigathi au deputy president, unaweza simama hadharani kwa media ushike hivi microphone na useme ati serikali ni ya shares. Watu wa mlima wako na shares 80%. 80%. Alafu una expect ukuje udanganye watu ati wanakufinya, wanakutesa, unabeba bag, suitcase ukipanda ndege. Huyo hatawahi kuwa president, mambo yake imeisha. 2027 wanapatia Gladys Wanga. Gladys Wanga akishakuwa deputy president, Raila anatoka kuchukua hiyo kiti ya AU president, anakuja anasema now I Raila Amolo Odinga na support William Ruto. Na William Ruto hakuna kura itapigwa. William Ruto anaweka tu kila kitu, ana sign William Ruto president. Rigathi sasa tunangoja mambo yake 2032. Rigathi will never be the president.
Ngoja kidogo. Raila Ruto president.
Rigathi hatawahi kuwa president. Wacha niwaambie, Raila, wewe ona hii hesabu.
2027 Ruto, Raila anaenda kusupport Ruto.
Ona hii hesabu. Raila achukue kiti ya AU, si ndio? Arudi, yeye ni president wa AU. Saa hiyo siasa imeshika hapa hivi 2027.
Goja nikuulize swali kulingana na maoni yako kwa hii mambo na finance bill, Raila ako sehemu gani? Anaunga mkono ama anapinga?
Unaona Raila? Raila saa hii ile Raila aongei, lakini akiongea Raila will be against. We even don't need ati vote ya William Ruto. Even if William Ruto does not vote for Raila apite hiyo kiti ya AU.
Nini imemzuia kuongea?
Raila is very busy. Raila anatafuta hiyo kiti ile. Na unaona hiyo kiti Raila akishika hivyo kitu kwa mkono. Hii vita yenye inatendeka saa hii, unajua kwa nini Raila hajaongelea? Raila atarudi tu hivi Kenya, anasema ai Raila Amolo Odinga, nimesema kila kura iende kwa William Ruto. Ndio mtajua mahali Rigathi ataenda. Rigathi hana space ya kutoroka. Akienda Western watu wanamngoja hivi. Nyanza wanamngoja hivi. Mount Kenya hivi. Coast hivi. Hakuna mahali Rigathi atatorokea. Na akishaanguka hii, akishatolewa deputy president, DCI ndio atakuwa na kuvisit kila siku kwa mlango yako, vile alikuwa anafanya Matiang'i kila siku 200 million yenye alikula, mambo yake itakuwa haijasahaulika. You will never be the president.
Swali.